Na Muislamu utamwona Muislamu akaa kwenye baraza, kwenye kahawa au kwenye mahali, wasema hawa Waarabu bwana, hawa wajinga kabisa, wale washindwa kuungana Waarabu wakampiga Myahudi yule. Kwani kadhia ya Mayahudi ni kadhia ya Waarabu? Wewe si Muislamu wewe, mbona kadhia hiyo watupia Waarabu? Kuna watu tena wengine ni mashekhe wazungumza, Waarabu wamekuwa wanafiki sana. Nchi za Kiarabu zile wamekuwa wanafiki sana. Kwa nini hawaungani wakampiga Myahudi wakamtoa pale, mwenzao adhalilishwa? Yani wao washajitoa kwamba yeye hayumo, waliokuwemo ni kina fulani. Ndio maana mtu hapati nafasi ya kunyanyua mikono, pengine akaamua kuamka usiku kwa makusudi kwamba leo naiombea Baitul Al-Muqaddas, Al-Masjid Al-Aqsa, naiombea leo na nawaombea Waislamu wenzangu popote pale walipo ulimwenguni, Allah awape izza. Hana nafasi hiyo kwa sababu kadhia ameacha kwa Waarabu. Na hapo ndipo tunapofeli. Kadhia ya Filistini sio kadhiyatun arabia, ni kadhiyatun islamia imania, ni kadhia ya kiimani, kadhia ya Kiislamu. Na ndio maana tunataja historia hii tangu tulipoanza katika hutuba zilizopita huko nyuma, ili Waislamu watie akili wajue kwamba hii ni kadhia ya Kiislamu na sio kadhia ya Kiarabu, na wala sio kadhia ya chama fulani kwamba Hamas fulani na fulani. La, ni kadhiyatun islamia imania. Watu walijue hili, na kila Muislamu aone kwamba mimi ni mas'uli katika jambo hili. Na wale walioko pale hawawezi kupata izza, wale hawezi kupata izza kama watang'ang'ania al-uruba, uarabu wao, na wasirudi katika Uislamu. Mayahudi watakuwa dhidi juu yao na juu ya kila anayefanya itizazi kwa ukabila wake na utaifa wake. Maana huku hawako mathalan, lakini kote wanatawala, sheria zote za ovyo ovyo, mambo yote ya ovyo ovyo yanayoendelea ulimwenguni, Myahudi ana saitara ndani yake, ana mchango ndani yake na ana mamlaka, yeye ndio ane control ulimwengu. Lakini tukirudi katika usawa, na hatua ya kwanza ya kurudi katika usawa ni kutambua umekosea wapi na la sawa ni lipi ulifuate. Hii ndio hatua muhimu.